Rais Dr. John Pombe Magufuli ateua makatibu tawala na wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, miji na manispaa ili kuziba nafasi zilizokuwa wazi katika halmashauri hizo. Watu 21 walipotiwa kupoteza maisha na wengine zaidi ya 70 kujeruhiwa nchini Bangladesh baada ya kutokea moto mkubwa katika kiwanda kimoja. Na kwenye michezo, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye aagiza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kuikagua TFF.
Na nikikutangazia moja kwa moja kutoka studio zake zilizoko mtaa wa Zaramu na Jamhuri jijini Dar es Salaam. Hii ni Channel 10 na kifuatacho sasa ni taarifa yetu ya habari, na naanza na habari za kitaifa. Rais Dr. John Pombe Magufuli leo amewateua makatibu tawala na wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, miji na manispaa ili kuziba nafasi zilizokuwa wazi katika halmashauri husika. Taarifa kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam imemnukuu katibu mkuu kiongozi Dr. John Kigazi akisema makatibu tawala hao na wakurugenzi 15 walioteuliwa leo wataapishwa tarehe itakayotangazwa baadaye.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua Bwana Elia Mtinangi Ntandu kujaza nafasi iliyo wazi ya katibu tawala wa mkoa wa Songwe kuanzia leo tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2016. Bwana Elia Mtinangi Ntandu pamoja na Bwana Ado Steven Mapunda, katibu tawala mteule wa mkoa wa Mara ambaye aliteuliwa jana tarehe 9, pamoja na Bwana Dickson Tuliangine Nzunda, katibu tawala mteule wa mkoa wa Rukwa ambaye naye aliteuliwa jana tarehe 9 mwezi wa Septemba. Wote kwa pamoja wataapishwa tarehe itakayotangazwa baadaye. Rais wa Jamhuri ya Muungano vile vile amewateua wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, mji na manispaa idadi ya 13 ili kujaza nafasi ambazo zilikuwa wazi katika halmashauri hizo. Uteuzi huu ni kuanzia leo tarehe 10 Septemba mwaka 2016. Walioteuliwa ni kama ifuatavyo: Halmashauri ya wilaya Bukoba, Mwantumu Dau. Halmashauri ya wilaya Ukerewe, Frank Bahati. Halmashauri ya wilaya Mbulu, Hudson Stanley Kamoga. Halmashauri ya wilaya Nsimbo, Mwailwa Smith Pangani. Halmashauri ya wilaya ya Mkalama, Godfrey Sanga. Halmashauri ya wilaya ya Ulanga, Yusuf Daudi Semuguruka. Halmashauri ya wilaya Nachingwea, Bakari Kasinyo Mohamed. Halmashauri ya wilaya Kibondo, Juma Ali Mnwele. Halmashauri ya wilaya ya Moshi, Butamo Nuru Ndalahwa. Halmashauri ya mji Tarime, Elias R. Ntiruhungwa. Manispaa ya Dodoma, Godwin Emmanuel Kunambi. Halmashauri ya wilaya Karatu, Waziri Morris, na halmashauri ya wilaya Bagamoyo, Fatma Omari Latu. Wakurugenzi wote walioteuliwa wanatakiwa kuripoti ofisi ya Rais TAMISEMI Dodoma siku ya Jumanne tarehe 13 Septemba kwa ajili ya maelekezo zaidi.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema kiasi cha shilingi bilioni 170 vimetengwa kwa ajili ya kuondolea kina mama wilaya za Tandahimba na Newala mkoani Mtwara adha ya upatikanaji wa maji safi na salama, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi aliyoitoa. Adam Malima anaarifu zaidi.
Akizungumza na wakazi wa wilayani Tandahimba, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali itahakikisha inatafuta suluhisho la tatizo la maji nchini, huku viongozi wa wilaya hiyo wakisema ujio wa makamu wa rais wilayani humo utafanya mradi wa maji kutekelezwa mapema na kuondolea wananchi adha ya maji.
Ndugu zangu, najua sana mna tatizo la maji, maji safi na salama, lakini serikali yenu kama tulivyowaahidi kwenye kampeni za uchaguzi kwamba tutatafuta suluhisho la maji hapa Tandahimba, na nataka niwape taarifa kwamba kwa mwaka huu wa fedha serikali tayari imetenga shilingi bilioni 170 Ambazo zitafanya kazi kwenye mradi wa Makonde kuleta maji Tandahimba. Kwa hiyo si muda mrefu tatizo la maji Tandahimba itakuwa historia.
Tatizo sio mabomba, tatizo sio maji, ila ni udhaifu tu uliopo katika chanzo cha maji na unaosimamiwa na mradi watu wa Makonde pale. Kwa naamini kuja kwako, naamini utatusaidia sana.
Kwamba pesa zimepatikana. Sasa kwa nafasi yako basi tuone kwamba zile pesa zinakuja ili swala la maji tuwe tumemaliza kabisa tatizo hili.
Wilaya ya Tandahimba ni wilaya inaongozwa kwa uzalishaji wa zao la korosho nchini, hali ambayo imemfanya makamu wa rais kuwataka wakulima na wanunuzi wa zao hilo kuhakikisha wanatumia bandari ya Mtwara kusafirisha mazao yao nje ya nchi.
Tunaposema korosho lazima ivuke kwa kupitia bandari ya Mtwara, wote tufanye hivyo. Ukienda kinyume na hapo, wewe ni mhujumu uchumi. Na sheria ya mhujumu uchumi, ukiingia tu mahakamani ukiambiwa teremka, una miaka 30. Kwa hiyo wale wote wahujumu uchumi, hatutacheka na mtu.
Kutoka Mtwara, Adam Alima, Channel 10.
Katika hatua nyingine, Rais John Pombe Magufuli leo ametoa msaada wa vyakula mbalimbali kwa makundi maalum ikiwemo vituo viwili vya kulelea watoto yatima vilivyoko visiwani Zanzibar na vingine Tanzania bara kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Eid el-Hajj.
Akikabidhi msaada huo kwa niaba ya Rais katika mahabusu ya watoto iliyoko Upanga jijini Dar es Salaam, Kaimu Kamishna wa Ustawi wa Jamii Rabikira Mushi amesema Rais Magufuli ametoa msaada huo ikiwa ni hatua ya kuungana na makundi maalum katika kusherekea sikukuu ya Eid el-Hajj ambayo inatarajia kuadhimishwa ulimwenguni kote siku ya Jumatatu. Baadhi ya vyakula vilivyotolewa ni mchele, mafuta ya kupikia na mbuzi, ambapo Bwana Mushi amesema vimegharimu kiasi cha shilingi milioni 6.
Dr. John Pombe Magufuli ameamua kuvizawadia vituo viwili vya Unguja kwa maana ya Zanzibar mjini na kule Pemba, vituo 8 vya mikoani Tanzania bara, vituo 4 hapa mkoani Dar es Salaam, kwa maana ya kuwezesha watu hawa wanaoishi katika makundi maalum, watu hawa wanaoishi katika vituo hivi ambao ni watu wenye ulemavu wasiojiweza, watoto walio katika mkinzano wa sheria, watoto yatima na walio katika mazingira hatarishi, ili na wao waweze kusherehekea sikukuu ya Eid al-Hajj ya mwaka huu kama walivyo wanajamii wengine wote hapa nchini.
Tunashukuru kwa msaada tuliopokea leo kutoka kwa Rais. Nafikiri watoto wetu watafurahia na watakula sikukuu kama watu wengine ambao wako uraiani, kwa sababu hichi ni kituo cha watoto wenye mkinzano na sheria na wako hapa kwa mujibu wa sheria wakati kesi zao zinaendelea mahakamani.
Kwa upande wao, baadhi ya makundi maalum yaliyokabidhiwa msaada huo yamemshukuru Rais Magufuli kwa msaada huo ambao amesema utawafanya washerehekee sikukuu ya Idi kwa furaha.
Natoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutoa msaada huu. Anawasihi watu wengine waje kutusaidia na ninamshukuru sana.
Ninamshukuru Rais John Pombe Magufuli kwa kutukabidhi msaada huu leo. Na ninamshukuru kaimu kamishna wa ustawi wa jamii kwa kutukabidhi chakula cha watoto ambao watafurahia na wenzao siku ya Jumatatu Eid al-Hajj. Tunaishukuru serikali yetu ya John Pombe Magufuli kwa kutukumbuka.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.
Tuangazie sasa kanda ya Ziwa ambako tunaambiwa wakala wa usajili wa leseni na biashara BRELA limewataka wafanyabiashara na wajasiriamali nchini kutumia fursa ya uwepo wa wakala hao katika kurasimisha biashara zao ili serikali iwatambue na kuwapa ushirikiano katika kufanya biashara husika. Msajili mkuu wa BRELA Frank Kanyusi amesema hayo wakati wa zoezi la usajili wa majina ya biashara na makampuni la papo kwa papo linaloendelea mkoani Mwanza na kueleza kuwa lengo ni kutengeneza mazingira mazuri ya ufanyaji biashara. Amesema zoezi hilo ni endelevu kwa nchi nzima, lengo likiwa ni kuwahamasisha wananchi kurasimisha biashara zao ili wapate wepesi wa kufanya biashara.
Waanze na zono. Kwa mfano Lake Zone, Southern Zone, Eastern Zone na Northern Zone. Inakuwa ni vizuri zaidi hata kama kuna matatizo yanaondolewa kabla ya mtu hajafanya makosa, kwa sababu maelekezo ya siku moja watu wengine hawawezi wakaelewa. Inabidi kidogo na elimu iwe juu ndio uelewe, lakini vinginevyo unaleta fomu zote zina makosa.
Kwanza watu wasiogope, kwa sababu mambo haya unajua watu wanayachukulia kama ni makubwa kiwango ambacho hata mtu kuchukua hatua kwenda kufanya usajili wanaona ni kero au ni tatizo.
Wito wangu, cha kwanza, tunaomba ofisi au ofisi ya BRELA basi ipatikane katika jiji la Mwanza ili watu wa Lake Zone nao waweze kuhudumia, sio tu lazima waende Dar es Salaam.
BRELA inaendesha zoezi la kutoa elimu kuhusu umuhimu wa kurasimisha biashara katika kanda ya Ziwa kuanzia na mkoa wa Mwanza. Bado tunasalia kanda hiyo ya Ziwa, kisasa tunaelekea huko mkoani Geita ambapo kuna habari kwamba zaidi ya wananchi 20,000 wa kata za Kaswamwa, Bung'wang'oko, Kanyara katika wilaya ya Geita waliokuwa wakipata shida ya maji kutokana na bwawa lao kujaa tope wameepukana na adha hiyo baada ya Rais John Pombe Magufuli kutoa shilingi milioni 20 alizoahidi wakati wa ziara yake mkoani humo ili kusafisha bwawa hilo.
Akizungumza wakati wa kukabidhiwa bwawa hilo kubwa lenye uwezo wa kutoa maji safi na salama ya kutosheleza mahitaji yao, wananchi hao wamemshukuru Rais kwa kuchangia kuondoa kero hiyo iliyowasumbua kwa muda mrefu.
Namshukuru sana Rais Kikwete, Rais Magufuli. Asanteni sana kutusaidia katika wananchi wa Kasamwa.
Huduma hii tope zilikuwa zimejaa, kwa sasa hivi tope zimepunguzwa, labda linaweza likajaza maji walau yakatumika kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hali iliyojitokeza sasa hivi, hata kama mvua ikinyesha, tunashukuru Mungu.
Imekuwa ni kama baraka, maana ni siku nyingi, miaka mingi hii lambo lilikuwa bado haijatengenezwa. Pamoja na hayo, tunashukuru sana, naona wameweza kututengenezea maji ili yawe yanatuama vizuri.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkuu wa mkoa wa Geita amewataka wananchi hao kuilitunza bwawa hilo ili liweze kudumu kwa muda mrefu.
Mimi ndiye niliyetamka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mkuu wa mkoa, Mheshimiwa, ninakuahidi kama jinsi ulivyotoa maelekezo tutatunza bwawa hili, maana limetuathiri kwa muda mrefu, tumekosa maji, na imani ya kwamba katika hatua hizi ambazo sasa zimefanyika mahali hapa tutaendelea kulitunza kama jinsi ulivyotoa maelekezo.
Kiasi cha udongo hapa kama mita cube 16,000 za udongo ni kama tani 25,000 za udongo ambazo zitasaidia kiwango cha maji kiongezeke, kile ambacho kimekava na matope.
Kwa panahitaji gharama kubwa sana, lakini kwa ubunifu ambao ameweza kuutumia mkurugenzi tumeweza kufanikisha kwamba mpaka leo tumefika hatua kama hii. Ukarabati ulikuwa ni mkubwa na mpaka sasa hivi tumefanya kwa hatua hii tuliyoweza kufikia.
Victoria Robert, Channel 10.
Na mwisho wa habari za kitaifa sehemu ya kwanza. Baada ya mapumziko nitarejea tena kwa sehemu ya pili ya habari za kitaifa ambapo tutaendelea kuangazia maeneo mbalimbali ya nchi yetu.